Mama, kwa nini umenificha siku zote hivyo sijui baba alipo?
Wewe si nilikwambia baba yako aishafariki. Unaniuliza maswali gani tena hayo?
Mama, we ni muongo. Jana nimewasikia mnaongea na mama mdogo. Baba amekutelekeza. Kama amekutelekeza, kwa nini mimi unaniambia babangu amekufa?
Ulisikia vibaya. Nani aliyekupa hiyo akili ya kwanza kuniuliza maneno kama hayo?
Nimechoka kutukana na wanafunzi wenzangu. Nimechoka kuitwa mtoto aliyetelekezwa. Nimechoka kuishi bila baba. Wenzangu wanakuja kutembelewa na baba zao, alafu mimi sina baba. Nahitaji mapenzi ya baba.
Hicho ndo kilichokufanya usiende shule. Nenda shule mwanangu. Soma. Mambo mengine nitakwambia ukishakuwa. Sawa?
Hivi wewe ni mama wa aina gani unashindwa kumwambia mtoto wako baba yake alipo? Na sitaenda shuleni kama hautaniambia babangu alipo. Na sio leo, nitaacha kabisa shule.
Jamani mwanangu Kasi, usiseme hivyo. Ni maneno makali sana unayoyatoa.
Najikuta nakuchukia sana mama yangu. Niliumia niliposikia kwamba mimi nimetelekezwa. Kama huwezi kuniambia babangu alipo, nitamtafuta mimi. Nakuchukia sana.
Sawa mwanangu, sawa. Yametosha. Sawa, usiendelee kuongea tena. Nitakupeleka babako alipo.
Utanipeleka lini?
Babako yupo hai. Nitakupeleka.
Kama usiponipeleka na mimi sitaenda shule tena.
Nitakupeleka.
Nilizaliwa ndani ya kimya kizito, sauti za machozi hazikuwahi kusikika.
Inatosha.
Kila tabasamu lilikuwa pazia la siri. Kila familia ina damu iliyojificha. Damuzi, Damuzi, hakuna siri inayokufa milele. Damuzi, Damuzi, tuliishi kwenye vivuli vya maumivu. Damuzi, Damuzi, leo ukweli umetoka kaburini.
Nilipenda bila kujua hatima, nikakumbatia kilichoandikwa kwa machozi.
Nakuuliza ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Eh? Sina kuishi.
Kwa hiyo unanipiga, si ndio?
Kwa unataka
Kipamili.
Sina kuuliza.
Hizi ndio maisha gani hayo mnayoishi eh? Siku ya kwanza nilizani ni ugomvi wa kawaida kwa wanandoa. Siku ya pili nikazani labda mtapoa, lakini leo siwezi kujidanganya Ize.
Hizi kuta zimeficha vitu vingi sana. Ukiangalia unaweza kuona ni nyumba nzuri tu, lakini hakuna amani ndani ya hii nyumba Mika. Hakuna. Kila mtu anaona tabasamu la mke wangu sana, Lakini hakuna anayetambua ni nini kinaendelea ndani ya hii nyumba. Hakuna.
Sasa hii ni ndoa au madumu tupu yasiyo na maji? Yaani,
oh my God.
Pamoja na haya yote bado umechagua kubaki naye. Timua bwana.
Siku zote mwanaume akilia, watu hawaoni uchungu wake, hawaoni nini anachokipitia ndani ya ndoa yake, ila wanamuona yeye ni dhaifu. Siwezi. Siwezi.
Hebu wewe nipishe niondoke. Shimba, haitoshi umenipa ujauzito na ukanitelekeza na uliniachisha masomo yangu. Sasa hivi ujauzito umekuwa wa kuhudumiwa na kaka yangu. Kama yeye ndo aliyenitia huu ujauzito, Shimba nakuchukia we Shimba.
Naomba usifike huko.
Nikusikiliza nini we mwanaume?
Elewa nakupenda sana. Mimi nipo kule kwa sababu kuna vitu tu nataka niweke sawa. Natamani sana nisimame kama baba. Natamani wewe mtoto tulee pamoja. Mambo usifikirie, yani usifikirie mambo mengine mpenzi wangu. Yote yetu tunayoona nashindwa kuhudumia mara nini ni kwa sababu tu ya kipato, ni kipato kigumu. Ila mimi nakuahidi nitasimama kama baba.
Mwanangu hawezi kuwa na baba mjinga kama wewe. Mwanaume kibenteni. Yaani kama unataka kuwa na mtoto kwangu, achana na huyo mwanamke. Ndio utakuwa na mtoto, ndio utapata mtoto kwangu. Usipofanya hivyo, huyu mtoto atabaki kuwa wangu na nitamlea mimi, nitakuwa mamake ndiye babake.
Unataka kuniambia kwamba nikiachana na yule mwanamke, yani tutakuwa pamoja?
Eh.
Ni hivyo tu. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Sasa unaenda wapi?
Kila tabasamu lilikuwa pazia la siri. Kila familia ina damu iliyojificha. Walinifundisha kuishi bila kuuliza, lakini moyoni kulikuwa na maswali mengi. Nani ni baba? Nani ni mama kweli? Au sisi wote tulikuwa waongo tu?
Na kila nikijaribu kujua ukweli, damu ilianza kunitazama kwa mbali.
Kama inaniita nirudi nyumbani, nyumbani palipojaa maumivu ya zamani. Damuzi, damuzi, ukweli una damu yake. Damuzi, damuzi, hakuna siri inayokufa milele.
Unadharau siku hizi, si ndio? Kwa nini hujaenda shule? Yaani nakuuliza unanitumbulia macho yako hapo tu. Naomba unisikilize. Usitaki kunipanda kichwani kabisa.
Anko, hivi wewe ni mjomba au mbona sikuelewi? Unajua babangu yuko hai na umekaa kimya. Mmeshirikiana familia nzima kunidanganya. Sitaki kuongea na mtu yoyote mpaka mtapomleta babangu.
Unatakiwa usubiri.
Haujui alipoenda mama yako. Je, kama ndo amemfuata babako? Alafu maswali yako unaniambia nini kwamba unauliza baba yako? Kamuuliza maswali kamuuliza mama yako. Mimi hapa sitambui kabisa, sawa? Ichanganya hii.
Sha.
Wewe Kasi. Kasi. Eh? Dharau sasa, si ndio? Sasa ningemwambia tu naye ajue babake ni nani. Sasa hizi dharau tunanitoa mpaka sasa hivi hapa. Hizi kumbuka sasa hivi. Wewe Kasi. Kasi.
Sikiliza hizi. Unajua kwa jinsi wewe ulivyo, hutakiwi tena kuanza kumnyenyekea mwanamke. Eh? Unajua wanawake wengi nje wanatamani nafasi hii ambayo yeye ameipata. Kama anashindwa kuithamini, si umwache. Unaniangusha blaza, unaniangusha. Ehe. Unajua atakuua huyu mwanamke wewe. Atakuua kwa kweli. Yaani ogopa sana mtu anayekuua kwa maneno, kwa vitendo, anakuua ndani kwa ndani. Ni heri mtu akushikie kisu akakuua, lakini sio kwa vitendo anavyokufanyia. Mwanamke kabisa anapata ujasiri, anatoka hapa anakuja anakukunja huko, anakutupia kule, na wewe umo tu unajilegeza.
Siku namuoa mke wangu Salma, nilihisi nimepata mwanamke bora katika maisha yangu. Nilihisi nimepata mwanamke wa ndoto zangu. Miezi miwili ya mwanzo tulikuwa sawa kabisa, tuliishi vizuri kwa upendo na amani. Lakini baada ya hiyo miezi 2 kila kitu kilianza kubadilika. Mika.
Ikawaje?
Alianza kunitenga na jamii, akanitenga na watu, akanitenga na dada yangu, akanifanya mpaka nimwache mama yangu mzazi.
Akakutenga na marafiki na wewe ukakubali, na hapo ndipo kosa lako lilipoanzia. Yaani kumleta mwanamke kwenye maisha yako haimaanishi abadilishe misingi yako ya maisha yako ya nyuma. Yeye anakuja tu kufanya maboresho. Ulikubalije? Unakosana na ndugu kisa mwanamke? Hilo ndo lilikuwa kosa lako. Ashaona kwamba anaweza akakuendesha, na ndio maana anapata ujasiri wa kupeleka hivyo. Yaani
Mimi nilihisi ni mapenzi, nilihisi labda ni wivu wa kawaida, lakini siku moja nilirudi nyumbani kamkuta mke wangu anaongea na simu.
Vurugu kila kona, kila mtu makoli, hakuna wa kuonya. Matusi na hasira ndani, hakuna amani, ama imegeuka kama jela, matosha ndani. Familia ya fujo, hakuna anayejali, kila mtu anumiza mwenzake bila huruma kabisa. Kweli watoto wameharibika, wazazi mwekata tamaa, kila siku ni drama, machozi hayaishi kamwe da.
Yeah.
Machozi hayaishi kamwe da.
Wananiita 66, namba chafu wa mtaa, ninatembea kifua mbele kama namiliki dunia. Lazima mniheshimu, neno langu ni sheria. Nikiongea ndani ya nyumba kila mtu anakaa kimya. Nina marafiki wa giza, wote sura za hasira. Ukikosea kidogo tu anakutazama kwa dharau nzima. Nasema hii familia bila mimi mngekuwa vumbi, lakini kila nachogusa hugeuka majeraha na mauti. Kiburi changu kikubwa kuliko paa la nyumba letu. Mama Blada nasema kaa mbali na maisha yangu, ninapenda vurugu kuliko chakula. Nikikasirika milango na vioo vyote vinapasuka.
Wajejani aje mwana?
Shwari mwanangu, kama kawa.
Vipi, mbona umeboeka hivyo mwanetu?
Mwanangu nazingua, yani umeniweka kinoma ni mpaka nikamaindi.
Wasikia mboy, sasa unajua kazi zetu zenyewe sio kama nimekuweka mwanangu, nilikuwa napangilia mitikasi yangu nini fresh au vipi?
Ungefanya chafu basi mwanangu, maana si unajua mazingira yenyewe haya siyaelewi.
Au sie?
Ya, tufanye kilichotuleta.
Wasikize sasa mboi, oa mzigo huu hapa. Sijui unanielewa zile. Oa, mzigo wa pesa ndefu mwanangu.
Naelewa.
Usilete mchezo kwenye pesa mwanangu. Itikadi kama hizo wao ni sisi tu nazingua kinoma noma.
Sasa sikia. Mkabidhi huo mzigo mwanangu, maana mimi sioni haja ya kukaa hapa muda mrefu mwanangu. Kwanza nimekaa muda mrefu sana hapa, nimeboeka.
Ah babu, huu ni mzigo mwanangu. Unaona? Na nimetumia pesa ndefu sana kuupata mzigo.
Tuseme uniamini nini?
Sikiliza mboi, mimi nakuamini Chali. Ila sema nini?
Sasa
Mzigo mimi nakupatia. Ila usilete tu pampalila. Oh wewe kileta pampalila. Mwenye mwana kwenda kuzingua kinoma noma yani.
Umeanza. Au ushawahi kusikia kwamba mimi nimekuwa mtu wa mizunguko mizunguko?
Wa pesa hiyo mwanangu.
Mwanangu sijali. Tegemea wiki hii. Wiki moja ikate. Na kuletea mzigo wako.
Ufanye kweli mwanangu, ufanye kweli mwanangu.
Unavokazia sasa kama vile nishawahi kukudanganya mwanangu.
Basi poa na noma.
Fujo zikizidi ndani nyumba, hata upendo ukimbia kimya kimya.
Kase! Kase! Kase yuko wapi?
Sijui.
Mtoto hayupo hapa ndani na nimemwacha alikuwa amekaa hapa.
Sasa kama huko mimi nifanye nini sasa? Labda utu labda nini ule uko nje mimi sifahamu.
Jamani, Sheba mimi mwanangu. Nafanyaje mimi mwanangu? Hayupo. Sheba nikamtafute mwanangu.
Unanichekesha sana dada. Hivi ni mara ngapi nakwambia kwamba mtoto mwambie babake amjue? Yaani kila siku hivi ushaona wapi mtoto anaficha babake kweli? Hata kama ni mdogo anatakiwa amjue babake. Ona sasa hivi matatizo yanatokea sasa hivi hapa. Unajua sasa hivi ameenda wapi? Mimi kama ameniambia kabisa yeye mwenyewe kwamba anaenda kumtafuta babake. Na alivyo anajaribu sasa mtoto wako, namuelekeza hata kunielewa.
Ndogo wangu, sio muda wa kulaumiana. Twende kwanza tukamtafute mtoto. Hatujui mtoto sasa hivi ameenda wapi. Unakaa hapa tu kuanza kunilaumu, sio muda wake.
Alafu ngoja nikwambie kitu. Kipindi yani kuna haya mambo kabisa naomba msinihusishe kabisa. Kwa sababu kipindi mlikuwa na huyo baba sijui baba yake sijui nani yake huyo mume wako, mimi kabisa sikuwepo. Sikuwepo kabisa. Ila nashangaa sasa hivi mtoto kwa mtoto wapi? Pambana na hali yako.
Sasa mimi mwanangu ameenda wapi? Mdogo wangu, usiende basi tukamtafute mjomba wako.
Dada, yaani nakushangaa sana. Nakushangaa kwa sababu gani? Wewe sasa hivi ni mtu mzima. Ila nashangaa sana kwa sababu matendo unayofanya ni ya kitoto kabisa. Haendani na umri wako. Wewe ni mtu mzima kabisa, jitambue. Jitambue kabisa. Kwa sababu mimi sijawahi kuona mtoto ameficha baba yake. Mwambie mtoto baba yake afahamu. Ama tatizo pengine hata yasiyopo hayo matatizo. Makosa yenu asifanye kabisa mtoto, yani mhusishe mtoto, yani akose hata furaha. Yule ni mtoto mdogo, anahitaji malezi ya baba na mama. Kumficha mtoto baba yake asimjue, sio eti si ndo, sio kwamba ndo njia kwamba eti sijui msirudiane au sijui msifahamiane, sijui babake asimpate mtoto. Hivyo sio vizuri. Mtoto anatakiwa malezi ya baba na mama. Nasikia sasa hivi mna msemo eti kwamba masingomaza. Masingomaza, si ndio? Upumbavu tu mnaoendekeza huo. Usingomaza kitu gani? Kama ungekuwa masingomaza, huyo mtoto ungempataje sasa kama ulikuwa singomaza? Ngoja nikwambie kitu. Mtoto mwelekeze babake. Hataki kabisa sisi matatizo mengine baadaye yaje kutokea hapa. Yakitokea matatizo, mimi najivua kabisa simo. Ngoja. Ngoja nitoe na kofia kabisa unione vizuri. Kwa sababu nataka yani sasa hivi naondoka hapa. Nikirudi wewe nimkute mjomba wangu yuko hapa. Nimkute anko wangu amekuja hapa. Sijui utampatia wapi? Sielewi. Naondoka.
Ndugu wangu. Basi kamtafuta mtoto.
Wewe. Nimeshamaliza mimi. Nimeshamaliza. Nimkute.
Sawa? Wale wako ni banana. Nini sasa? Nini? Unatoka wapi? Nakuuliza umetoka wapi? Umetoka jana hapa. Alafu unarudi sasa hivi. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa kule kata kule kwa rafiki yangu Nyenyelaika.
Usitaki kabisa kunichanganya akili yangu. Usitaki kunivuruga kabisa. Wewe mara yenu usitaki kuletea sisi hapa nyumbani matatizo. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Huko mwenzako sasa hivi shapoteza mtoto wake, ajua alipoelekea. Na yeye naye alikuwa kama wewe, alifanya malaya malaya, akaleta mtoto hapa ambaye hatujui hata babake ni nani. Naona kabisa na wewe umeanza kupita kwenye nyayo za dada yako. Sasa naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Yaani sasa hivi umekuwa hujamulia tu. Unatoka asubuhi unakuja jioni, unatoka jioni unakuja kesho yake, wewe mwenyewe tu. Unatuletea sasa hivi mimba lako hapa. Sasa nisikilize. Hiyo mimba naomba uipeleke huyo bwana wako mkaishi naye huko. Kama ukiendelea kuishi hapa hivi, kama ukitaka kuishi hapa, hiyo mimba uitoe. Na hiyo ndo kauli niloongea sasa hivi. Zingatia.
Lakini kaka, unaponiambia nitoe ujauzito, sawa, nitatoa, maana siwezi kutoka hapa nyumbani. Ukiangalia mwenye mimba hataki, kanitaki. Ni bora tu kakaangu nitoe ujauzito kuliko mimi kutoka hapa nyumbani. Siwezi kuishi mbali na familia yangu.
Msitaki kuharibu kabisa kesho yetu. Maana ninakoona kabisa mnakoelekea nyie, mtakusababisha hii familia, hiyo familia yenye laana kabisa. Sababu naona kabisa yani kila mtu yuko kivyake kivyake tu, yani hamueleweki wote kwenye hii familia. Sasa nisikilize. Sasa hivi nataka kusimama kama vile kaka. Nasimama kama kaka. Huyu ni Shimba wa sasa hivi, sio Shimba wa zamani. Na msitaki kabisa mnipeleke peleke kama mlivyokuwa mnanipeleka mwanzo. Nikiwa naona nyie nikiwachekea, mtakuja mnipeleke sehemu mbaya. Kumwambia huyu mwenzako sasa hivi kapoteza huyo mtoto, mkamtafute. Ninaporudi hapa nimkute yupo hapa. Nahisi umeshanielewa. Malaya.
Alikuwa anasema nini kwenye hiyo simu?
Alisema bado yupo, bado hajagundua, na akawa anamwambia kwamba atajitahidi kutunza hiyo siri hadi ahakikishe kila kitu kinakuwa cha kwake. Mali ya baba yangu, mashamba nilionayo, hii nyumba pia, pamoja na kampuni ndogo niliyoachiwa na baba yangu. Lakini kuna kitu kilichonifanya mimi nikae kimya. Sio limbwata wala sio mapenzi. Miaka 4 iliyopita Salma alikuwa na ujauzito. Tulikuwa na mtoto wa miezi 7 tumboni. Siku moja tuligombana usiku ule, aliondoka Salma nyumbani. Akarudi kesho yake asubuhi akiwa anavuja damu. Tulimpoteza mtoto. Mpaka leo sijui kilitokea nini. Na kila nikimuuliza anasema mimi ndo niliyesababisha. Mimi ndo sababu ya kila kitu. Inanitesa. Mika, kila siku naishi na mzigo wa mtoto ambaye sikuwahi hata kumbeba. Naumia Mika.
Umeanza tena kuuza huruma eh?
Huruma siuzi, ila ninaishi nayo.
Siposidikana mtakatifu ile za wate.
Mtakatifu? Basi mwambie ukweli.
Ni nini nimekikosea mimi? Nilikosea wapi? Mwambie.
Yaani huyu ingekuwa ni mimi. Sikiliza hizi. Kuna kitu kimejificha kwa huyu mwanamke. Si bure. Siku zote nakufariji, sijawahi fikiria kama moto unaowaka ndo unawaka kiasi hiki. Fanya maamuzi kaka, fanya maamuzi. Chelewa chelewa, tutakuzika humu ndani, mimi nakwambia. Na kalivyo na roho mbaya, hakatasema hata kama kuna mtu amekufa humo ndani. Mimi nakwambia.
Na leo nimeamua nitafukua mpaka nijue ni nini kimejificha nyuma ya hili.
Mama wewe uelewe, ni mkubwa vipi?
Naelewa, we hakuna chochote, huwezi. Unaweza wapi?
Unanichukulia poa yule ya ngumi nakuja kumweka chini. Zile zile pigo zako namweka chini na
Ah, we dogo, we miayusho kweli. We kweli unaweza ukamweza yule?
Wasikia bi mkubwa michano iza. Naitwa Blada, mzee wa rada, natembeza rada kila kona mwa dunia. Ah, paka ya Ngulunya akiniona anasema nimeona rada, rada ya kila kona mwa dunia. Yani natembeza verse, sio verse tu, yani paka wewe ukijichanganya na umeikubali?
Ah, mwanangu we hatari. Sema bado kidogo, we ni wa chini, bado bado bado.
Nimekuambia ya Ngulunya namweka chini alafu na
au sio mwanangu?
Kwa heshima.
Kwa heshima kabisa mwanangu.
Bi mkubwa, hebu nipe kwanza kidogo na wewe michano tusikie kama yaliomo yamo au ndio.
Ngoja nikuchanie mimi mwanangu, tulia, yani kaa kwa kutulia. Wa masela mimi naitwa Zenu, ni mzee wa kuwakanyagia chini, yani nikiwaweka hapa na wa au sio mwanangu, umeionaje hiyo?
Yani kitu nyama ila kwenye ile kilo wewe hata robo bado.
Acha mambo yako, umeshaanza.
Mimi nakwambia mimi
yani mimi ngoja nikwambie sasa, yani kipindi niko shule, oh nikiitwa tu Zenu mwanangu, wote wanafuata nyuma. Yani wakiita Zenu, oa wote nyuma mwanangu. Oa acha kabisa. Yani nilikuwa ni mkali mwanangu, bado na ukali wangu na ule ule.
Yani yako yote umesha ya bolonga, ngoja. Ukienda kusini magharibi kaskazini, wanajua ladha zangu, yani natepeza kila kona mani hii, yani hizo ladha natepeza mpaka Ikulu yananiogopa, akiona isira naona
Wacha mdopisha bwana imuoni pa
Wewe umejaa nini hapa?
Fuatilia mama, tilia kesi. Baba mtu vipi mwanangu?
Wata basi faster.
Sija na mambo mengi hapo. Nimemkuta Kasi.
Ba mtu, mambo ya Kasi ya nini hapa? Kasi hayupo hapa. Vipi kwani? Vipi ba mtu, mbona hivyo?
Wewe. Je, nikwambie kitu. Wewe mwanzo na mwisho kuniita mimi baba mtu, sawa? Tafuta mtu mwingine huko umuite baba mtu. Mimi kuanzia leo mimi na wewe. Story.
Wewe umechanganyikiwa eh? Vipi huko ulikotoka ni usalama kweli? Wewe unakuja kumuuliza Kasi, mimi kajua umekuja kwenye mambo yetu.
Guza ka mdomo kitakulamba, usinitulize.
Mambo sio kwa makini. Imebaki story. Ondoka.
We ba mtu vipi babu?
Tulize.
Vipi tena, mbona sikuelewi mambo gani hayo? Oa ba mtu we.
Oa Shimba, kwa heshima. Wewe ndo wanaume sasa. Sasa hivi umekuwa sio kulelewa. Kibenteni kitu gani? Isha kulamba. Mtakaye hakutaki mtako mtakaye. Ni mkubwa au tuchano?
Wana usinipige kelele, hebu pisha huko mwanangu. Kwanza mimi nishachanganyikiwa hapa.
Tatizo mimi nakwambiaga hauna shepu. Sura kama ya kizee. Tafuta vizee vyenzako. Ngoja kwanza niende.
Nilizaliwa ndani ya kimya kizito, sauti za machozi hazikuwahi kusikika. Kila tabasamu lilikuwa pazia la siri. Kila familia ina damu iliyojificha. Walinifundisha kuishi bila kuuliza, lakini moyoni kulikuwa na maswali mengi. Nani ni baba? Nani ni mama kweli? Au sisi wote tulikuwa waongo tu?
Na kila nikijaribu kujua ukweli, damu ilianza kunitazama kwa mbali,
kama inaniita nirudi nyumbani, nyumbani palipojaa